Arkanu thalatha, nguzo zake za somo ni tatu. Kwanza swaimun, apatikane mwenye kufunga, wa niyatun, na ipatikane nia, wa imsakun anil muftirati, na kujizuia na vile vyenye kufunguza. Hivi hapa ndo itakuwa imeshatimia nini? Ndo inakuwa imeshatimia somo. Lazima ipatikane hivi, ipatikane mwenye kufunga na ipatikane ile nia. Kila kitu kitakuja kwenye mlango wake. Faslun, yajibu saumu ramadana liadillati sabiqa wa huwa maalumu min ad-dini bidharura. Kuna pasa kuifunga Ramadhan, kuifunga saumu kwa dalili zilizotangulia, ambayo ni hiyo aya na hiyo hadithi pamoja na ijma, ambazo hizi ni almasadiru nini ambazo ndo nini ndo masdari hizi za sheria, maswadiru tashrii. Na hiyo ni yenye kujulikana katika dini kwa dharura. Faman jahada wujubahu fahuwa kafirun, yeyote mwenye kuipinga hiyo saumu, mtu huyo ni kafir. Akasema saumu si katika dini, mtu huyo ni kafir. Na mfano wake aya zinginezo, yani akapinga nguzo nyingine katika nguzo za Kiislamu, au akapinga jambo linalojulikana katika sheria kwa dharura, akasema swala ni haram, haini katika dini, hakuna swala, fahuwa kafirun, mtu huyo ni mkafiri. Tumezungumzia kupinga, naelewana hapo eh? Ila ayakuna qariba al-ahdi bilislam, isipokuwa ni akiwa ni mtu aliosilimu karibuni, ni mtu ambaye kwamba amesilimu karibuni, au nashaa baidan anil ulamai, au amekulia mbali na wanazuoni, jambo la dini hakulijua. Kama tunavyoona katika miji kuna watu waishi mbali kabisa, maeneo porini kule ambapo hakuna dini, lakini baada ya kupata ilmu kuwa hii ni fardhi, yani hii ni katika dini, akaipinga, mtu huyo ni kafiri, na hata swala na vinginevyo. Hapa kuna kuipinga. Waman taraka sawmahu ghaira jahidi, na yeyote mwenye kuiacha ile somu lakini ghaira jahidi, si mwenye kuipinga, ila ameacha tu kufunga, ameacha kufunga min ghairi udhri, bila ya udhuri, hana udhuru wote, kama vile maradhi au safari. Kama vile akasema kaankala as-sawmu wajibun alayya walakin la asum, saumu ni wajibu kwangu mimi lakini mimi sifungi. Yani saumu ni lazima, ni wajibu kwangu, ila mimi sifanyi nini? Sifungi. Atakayefanya hivyo hubisa wa munia at'ama, mtu huyo atafungwa na atazuiliwa chakula na kinywaji, naharan, atazuiliwa mchana, liyahsula lahu surata somi bidhalik, ili patikane sura ya kufunga kwa namna hiyo, kwa heshima tu. Tumeelewana hapo? Lakini haitwi kafiri. Tumeelewana? Hata katika swala, mtu ambaye kwamba aipinga swala ndo aingie katika ukafiri, sio yule ambaye haswali. Yule haswali, angaliwa kwa nini haswali, kwa sababu ameipinga ile swala au kwa sababu ya uvivu kama wanavyosema maulama. Umeelewana eh? Kwa nini imeitwa Ramadhan? Sumia Ramadhana min ar-ramad. Maana yake Ramadhan ni joto. Ni joto lile kali. Lianna al-araba lamma aradat an tadha asma'a shuhur wafaqa anna ash-shahra al-madhkur kana fi shiddati al-harri. Waarabu walipotaka kuweka majina ya miezi walikuwa wanaangalia lile jina linalofikiana na ule muda. Sasa ikawa mwezi wa Ramadhan ni mwezi ulio wa joto sana. Kwa sababu hiyo wakaita nini? Ar-Ramad, yani Ramadhan, mwezi wa joto. Ndio maana ikaitwa Ramadhan. Fasumia bidhalika kama sumia Rabiani, kama zilivyoitwa Rabii mbili, ile Rabiul Awwal na Rabiul Thani, Rabiul Ula walisema Rabiul Awwal na Rabiul Akhir, limuwafaqatihima zamani rabi, kwa kuwafikiana kwao na zama za masika. Umeelewana eh?
Qila min annahu sumia bidhalika li'annahu yarmidhu dhunub, ama yale maneno yaliyosemwa kwamba kwa Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu inaunguza madhambi, kuwa imeitwa Ramadhu joto kwa sababu lile joto la unguza madhambi, jambo hilo dhaifun, ili msemo huo ni mnyonge, ni dhaifu. Lianna tasmiyata thabitatan qabla shara, kwa kuwa hili neno mwezi kuitwa Ramadhan lilikuwepo hata kabla ya sheria, kabla ya Uislamu. Hili neno Ramadhani lilikuwepo, Waarabu walikuwa wakiita huu mwezi wa Ramadhani. Sasa ukisema Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu ya kuunguza madhambi, sasa hao walikuwa wakiita Ramadhani kabla ya hapo ilikuwa ikiunguza madhambi gani? Tumeelewa? Mwanielewa? Kwa hiyo sio kwa sababu hiyo, kwa sababu Ramadhani ilikuwepo kabla. Tumefahamiana? Wa huwa afdalul ashhuri, na katika miezi yote huu ndio mwezi bora sana, kama ilivyo katika hadithi Ramadhan sayyidu shuhur, yani Ramadhani kuwa ndio bwana wa mamiezi kama alivyotaja Al-Ajluni katika Kashful Khafa. Wala yukrahu qawlu Ramadhan biduni shahri, wala hakuchukiwi kuitwa mtu kusema Ramadhan bila kutaja neno mwezi, kuleta neno mwezi wa Ramadhan, hakuchukiwi kusema hivyo, kama ilivyo kauli sahihi zaidi katika sharh mbili ambayo ni Sharh al-Muhadhab na sharh ya Muslim, Minhajul Muslim au Majmu' Sharh al-Muhadhabi. Na kile walichokinukuu wengi kabisa katika majamaa kuwa hilo ni karaha mtu kusema tu Ramadhan bila ya kusema shahru Ramadhani, kwa ile hadithi walioileta, dhaafahu al-Imam al-Baihaqi wa ghayruhu, hadithi ile ameidhoofisha al-Imam al-Baihaqi na wengineo wasokuwa hao kuwa ni dhaifu. Yajibu saumu Ramadhan, kuna pasa kufunga mwezi wa Ramadhan biikmali Shaabana 30, kwa kukamilisha Shaabani masiku 30. Kihesabia moja 30 yameisha. Au ru'yatil hilali, au kwa kuona mwezi. Au sawa eh? Kwa hiyo tunapata mwezi wa Ramadhani unaingia kwa mambo mawili: moja, kwa kukamilika masiku 30 ya mwezi wa Shaaban, au kwa kuona mwezi kama ilivyothibiti katika nini, katika hadithi. Ni hayo mambo mawili. Wathubutu ru'yatihi biadili, na kuthibiti kule kuona ule mwezi kuonekana kwa uadilifu, yani biadili, kwa mwadilifu mmoja. Wa fi qaulin adilani, katika kauli nyingine yasemekana waadilifu wawili. Tuko vizuri? Mtume yuasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona huo mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuona huo mwezi. Tuko vizuri eh? Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona huo mwezi, wa aftiru, na fungueni liruyatihi, kwa kuona huo mwezi. Fa in ghumma alaikum, pindi patapohumiwa funikwa juu lenu, maana yake ima kukashikwa kukawa kuna mawingu. Fa akmilu iddata Shaabana 30, kamilisheni hesabu ya mwezi wa Ramadhan wa Shaaban ambayo ni masiku 30 ile, kwa sababu inna iddata shuhuri inda Allah, imeelezwa idadi miezi ni masiku 29 au 30. Yaani hesabu ya mwezi ni siku 30, isipokuwa ukitokea mwezi katika siku ya 29, sawa, ndio itakuwa hiyo siku ina masiku ina 29. Rawahu al-Bukhari. Sasa hapa kuna masala ya kuwa je, ikiwa mwezi ukaonekana, yani watu wa mahesabu wanaotumia elimu za falaki, elimu za nyota, wakajua mwezi ushachomoza leo katika ile siku ya 29 mathalan, kabla haijafikia ile 30, halafu mwezi haukuonekana kabisa, halafu wale wakasema mwezi umeonekana, je, watafuatwa hao ama hawatofuatwa? Tuliona kwenye ile fiqh siyami, hapa tutapita kidogo. Wayudhafu ila ru'yati wa ikmali al-adadi dhunna dukhuluhu bijtihadin inda ishtibahi kama sayati fi kalami.
Wadhahiru kama qala al-Adhra'i anna al-amarata adh-dhahira ad-dalat ka ru'yati al-qanadil al-mu'allaqa bil manathir fi akhir Sha'ban fi hukm ar-ru'ya. Wa afhama kalamahu annahu la yajibu biqawli al-munajjimi wala yajuzu. Asema maneno yake yafahamiwa kwamba hakika halina shani, haupasi huo mwezi kuingia au haipasi hiyo saumu kwa kusema yule munajim mwezi umefanya nini. Munajimu ni yule mtu wa nyota. Tuko vizuri? Akasema kwamba mwezi wa Ramadhani ushaingia, halafu watu hawakuona, wala yajuzu, wala hakutojuzu kufunga kwa kumsikia huyo. Walmuradu biayatin wa binajmi hum yahtaduna, na kwa nyota watu ndo wapata muongozo au ndo wapata kuongoka. Ilihtidau ila aladillati alqiblati fi safar, hizo nyota ni kumuongoza mtu katika dalili za kibla, kukijua kibla akiwa yuko safarini. Mafuhumu alosema eh? Walakin lahu ayyama la bihisabihi kaswalat, lakini ana yeye yule mtu ambaye kwamba ni munajim anopiga mahesabu ya nyota, aitumie ile hesabu yake, aitumie, aifanyie kazi katika kuhesabu mambo ya swala, labda wakati wa swala ushaingia, kupitia mahesabu akajua hapa wakati wa swala ushaingia. Sawa eh? Walidhahiri hadhihi alaya wasahahahu fi almajmu' alimamu Nawawi waqala innahu la yujzi'uhu an fardhihi wasahaha fi alkifaya annahu idha jaza ajza'ahu wanaqalahu an al-ashabi warajahahu Zarkashi tab'an lisubki. Subki yeye japo hapa hakueleza alimamu Asubki yeye katika msimamo wake watu wa nyota usikilizwe, maana hapa katika madhhabi ya Kishafi tayari kuna mgawiko kabisa. Ilonukulikwa katika maulama wa zama hizo ni kwamba haifai kuwafuata watu wa falaki, watu wa nyota, kwamba pale wanapotangaza mwezi kupitia elimu yao ya hesabu kwamba mwezi ushapatikana, pale haifai kufanya nini? Kuwasikiliza wale na mwezi hakuna mtu alionekana haluona hata mmoja, pale haifai kuwafuata, isipokuwa wao wenyewe wamejiridhisha kwa elimu yao, watafanya nini? Watafunga au watafungua. Umefahamiana vizuri? Umenielewa? Yaani yeye yule mwenye mahesabu yake atafuata, atafunga, na yule mtu anomwamini yeye. Lakini hawezi wakatangaziwa umma mwezi umetoka umepatikana kwa sababu ya wale watu wa hisabu. Hawa ni maulama alqadim. Lakini maulama wa kishafi wa zama hizi wao wanaonelea kwamba jambo hilo pia ni miongoni mwao ni alimamu Taji, alimamu Subki, wanaonelea yafaa kuwafuata watu wa hesabu. Tuko vizuri? Kwa hiyo wameitia nguvu hiyo alimamu Zarkashi kwa kumfuata alimamu Asubki. Huyu hasib ni nani? Huyu mpiga hesabu ni nani? Wa huwa mayatamidu manazil alqamar, ni yule anaotegemea manazil alqamar, zile manazil, yani madaraja ya nini, ya mwezi. Watakdiruhu watakdiru sairihi, na kukadiria mwendo wake, fi maana almunajjami, katika maana ya zile nyota ya munajjimi. Na yeye anaona kwamba yara anna awwala shahr, anaona kwamba mwanzo wa mwezi, labda mwezi huu wa Ramadhan, tuluu najmi fulani, ni kuchomoza nyota fulani. Ikishachomoza nyota hii, basi tayari hapa kuna manazil.